Bila kupoteza wakati tunakwenda moja kwa moja kuangazia yaliyojiri hapo jana katika uwanja wa Chamazi. Young African wakipigwa jana kipigo cha burukenge, haikuwa rahisi jana, lakini goli 3 si mchezo, na wachambuzi watatuambia hapa mara ya mwisho Yanga kutandikwa kile kisago cha goli 3 ni lini? Ni muda mrefu kidogo, na jana wakifungwa dhidi ya timu ya chini kabisa ya Tabora United.
Na leo sio mbaya pia tukiita Asali Day kwa pamoja tukilamba asali hapa.
Asali.
Kamanda, upo tayari kuramba asali?
Lakini hakikisha unapolamba asali hamna nyuki.
Kamanda, mimi niko tayari. Mimi unajua nakotoka tunatumia asali badala ya sukari.
Hansi, upo tayari kuramba asali?
Asali ni tamu sana na asali ni tiba.
Na mimi asubuhi nimeramba asali, ndio maana nimechangamka kweli kweli.
Au sio? Yeah, that's good. That's good.
Kabisa, asali ni tamu, na wakati unakwenda kukabiliana kuvuna asali lazima ukae sawa sawa.
Yeah.
Ndio kile kitu ambacho kimewakuta wananchi, lakini ukweli ni kwamba wanasema siku zote ukiwa bora, manake watu wengi wameshangilia kweli kweli kwa Young Africans kupoteza.
Of course, ukiwa bora si wapinzani unakuwa mkubwa. Kwa hiyo ukitandikwa kipigo chochote cha mburukenge lazima watu wafurahie.
Ila hii inaonyesha ishara tosha kabisa kabisa kwamba Yanga ina maadui wengi.
Ukiwa na maadui wengi pia inakuongezea hali ya kupambana. Inakuongezea hali ya kupambana.
Always ukiwa unafanya vizuri sehemu yoyote unakuwaga na maadui wengi.
Ndio. Kwa hiyo Yanga ina maadui wengi.
Maadui wanaongezeka. Sure. Yeah, kwani hujui?
Lakini maadui wa Yanga si ni Simba. Maadui wa Yanga ni Simba tu.
Hata zaka za kazi pia.
Wale wanafurahia tu, lakini unaweza kukuta wanaumia ndani tena huko.
Zaka za kazi ameshikilia bango kweli kweli.
Bwana, mkali. Yanga ni timu kubwa.
Yes, kabisa.
Wapinzani wake ni Simba.
Naam.
Au ndo wapinzani namba 1.
Kwa hiyo Azam Naam.
Na ndio maana Simba wakikandwa, Yanga wanachekelea.
Kabisa, na ndio maana tunachagiza tu hapo ili kukuweka sawa sawa msikilizaji, lakini mambo yalikuwa hivi.
Naam.
Makambo Chigozi Emmanuel kwa Yacouba Songne, amepitisha mali kwa Offen Chikola. Offen Chikola anaunyamazisha umati wa wananchi katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Ni Tabora United ndio ambao wanatangulia kuzichekesha nyavu za Young Africans. Pasi ya Yacouba Songne, ulikaa mguu wake wa kulia, akasema hapana, huu mguu wa kushoto ndio una nguvu, akaiweka upande wake wa kushoto, akaificha mahala ambapo password zake zilikuwa ni ngumu kwa mlinda mlango Djigui Diarra. Offen Chikola.
Da, goli la kwanza hilo la Tabora United.
Offen Chikola.
Kabisa.
Yeah.
Hansi, nataka uniambie tu mazingira ya goli hili. Kuna uzembe wowote ambao ulifanywa na walinzi wa Young Africans ama pia pamoja na golikipa Diarra, ama tunamsifia mfungaji aliyefunga?
Unajua ili kitu kitokee, ili goli lipatikane lazima kuwepo na makosa.
Yeah.
Makosa yalifanywa na timu nzima ya Yanga. Kwa sababu this season tumezoea Yanga wakipoteza mpira always wao wanatia pressure. Ukitazama ujenzi wa goli lilitengenezwa upande wa kushoto na zimepigwa pasi 7 mpaka pasi ya mwisho inafika kwa Chikola.
Yeah.
Wakati Chikola analisivu ule mpira kulikuwa kuna watu zaidi ya watatu mbele yake. Utaona kina Kibabage walikuwa mbele yake. Walitakiwa kutia pressure, walitakiwa kufinya ile nafasi ya yeye kushuti, lakini hawajatia pressure yoyote. And then amechagua engo, ameshuti, ni goli. Kwa hiyo kosa la kwanza linaanzia kwa washambuliaji wa Yanga pale ambapo walipoteza mpira, kwa nini hawakuweka pressure?
Lakini ile goli halina tofauti sana na Pacome ambalo amewafunga Singida Black Stars.
Ndio maana nakwambia ili goli lifungwe lazima makosa yawepo.
Yeah.
Yaani kwa eneo ambalo walikuwepo akina Kibabage, lile ni eneo ambalo unatarajia watu waweke pressure, kwa sababu ukiweka pressure, ukiziba nafasi, mtu anaweza kupiga back pass kurudi nyuma, hawezi tena kuchagua engo.
Okay.
Lakini ukimtazama Chikola amereceive mpira sekunde ya kwanza, ya pili, ya tatu, anachagua aweke wapi mpira, Hakuna pressure yoyote ambayo imewekwa kwake. Amechagua engo, ameweka brilliant goal. Yani unamsifia mfungaji, lakini ukienda kufanya analysis unagundua kwamba kuna makosa ya kindagate ambayo ilifanywa na timu ya Yanga. Ni makosa ya vidudu, na inawezekana hata watoto wa primary wasifanye makosa waliofanya Yanga. Kwa timu kubwa ambayo iko Champions League, timu ambayo imetoa ubingwa miaka mitatu mfululizo, hauwezi kufanya makosa ya kitoto kama waliofanya Yanga. And then wali concede goal.
Na Diarra naye tunaweza tukamnyoshea kidole katika bao hilo la kwanza.
Kwa level yake unaweza kusema maybe angeweza kufanya save, lakini nafasi yake ilikuwa ni ndogo sana.
Yeah, okay.
Unajua mtu akishachagua engo afu akachapa mpira, sometimes ni asilimia kubwa kufunga.
Tunarudi.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.